Ghetto ya Jerusalemi.
Na Yeremia nabii alikuwa amefungwa ndani ya gereza iliyokuwa ndani ya kiwanja ya mfalme wa Yuda.
Nabbi Yeremiya yali asibiddwa mu lubiri olwali wakatikati, yali asibiddwa mu lubiri olwali wakati mu bwakabaka obwo.
Sédécias, roi de Juda, l'avait fait enfermer et lui avait dit:
Sedesiasi mfalme wa Wayuda alikuwa anamfunga na kumwambia,
Kubanga Kabaka Zeddekiya kabaka wa Yuda yali nga asibiddwa era ng'ayogera nti kiki?
Pourquoi prophétises-tu en disant, ainsi parle l'Éternel?
Kwa nini unatabiria ukisema asema Bwana?
Ku lwaki oyogera nti ayogera Katonda?
Voici, je livre cette ville entre les mains du roi de Babylone et il la prendra.
Nitatoa hii muji katika mkono wa mfalme wa Babiloni na atayatawala.
Laba ndiwaayo ekibuga kino mu mukono ogwa kabaka wa Babilooni era alikimenya.
Roi de Juda n'échappera pas aux Chaldéens,
Na Sedesiasi mfalme wa Wayuda hataponyoka hawa wa Sheldania.
Ne kabaka Zeddekiya taliwona mu mukono ogw'Abakaludaaya.
mais il sera livré entre les mains du roi de Babylone.
Atatolewa kwa mkono wa mfalme wa Babiloni.
Talirema kuweebwayo mu mukono gwa kabaka wa Babilooni.
Il lui parlera bouche à bouche et ses yeux verront ses yeux.
Ataongea naye kinwa kwa kinwa, kwa na macho kwa macho.
Era ajja kwogera naye n'akamwa ku kamwa n'amaaso galiraba amaaso ge.
Le roi de Babylone le mènera Sédécias à Babylone,
Mfalme wa Babiloni atabeba mfalme Sedesiasi katika muji wa Babiloni,
Era kabaka Zeddekiya alitwalibwa mu nsi ya Babilooni,
où il restera jusqu'à ce que je me souvienne de lui.
mahali atabaki mpaka wakati nitamkumbuka.
Era alibeera okutuusa ku lunaku lwe ndimujjukira.
Dit l'Éternel, et vous vous battez contre les Chaldéens, vous n'aurez point de succès.
Anasema Bwana, mutapigana wa Sheldania na hamutawashinda.
Era ogenda lwana nabo naye togenda abawangula.
Jérémie dit, la parole de l'Éternel m'a été adressée en ce mot.
Neno wa Mungu inanieleza haya.
Awo
Neno wa Mungu inasema haya.
ekigambo kya Katonda kyogera mazima.
La parole de l'Éternel m'a été adressée en ce mot.
Neno ya Mungu inanielezea haya.
Ekigambo kya Katonda kyogerera ddala.
Voici Hanameel,
Angalia Ananene,
Nti laba Kerumeeri,
fils de ton oncle
mtoto wa muyomba yako Shalum,
mutabani wa Seruwamu,
va venir auprès de toi pour te dire, achète mon champ qui est à Anathoth.
atakuja kwako kukwambia nunua shamba yangu inayopatikana katika mji wa Anatoti,
alijja gy'oli ng'akugamba nti gula ennimiro yange eri mu nsi eya Ananosi,
Car tu as le droit de rachat pour l'acquérir.
kwani una mamlaka ya kuuza na kuweza kuyabeba.
kubanga olina obuyinza olw'okugula n'okutwala.
Et Hanameel, fils de mon oncle,
Na Ananiele mtoto wa mjomba
Awo Kanumeeri omwana wa kojjaawe
vint auprès de moi
akaja karibu yangu
n'ajja gye ndi
selon la parole de l'Éternel
kama vile aliyesema Bwana,
nga Katonda bwe yayogera,
dans la cour de la prison,
na katika kiwanja ya gereza,
n'atwala ekibanja eky'omu nnimiro,
et il me dit,
na akaniambia.
n'angamba ati
Amen. Mama, tunaweza nyamazia, tunaweza ishia kwanza pale.
tusobola okoma.
Shangilia neno la Mungu.
Kubirako ekigambo kya Katonda mu ngalo.
Mungu aweze kukubariki.
Mukama asobole okuwa omukisa.
Hapa tuko tunazungumza juu ya habari ya neno nabii Yeremia.
Wano twogera ku ngeri ya kigambo kya Nabbi Yeremiya.
Na kwa leo tuko nasema kukosa kusikia sauti ya Mungu
Leero tugamba nti okubulwa okuwulira eddoboozi lya Katonda
ndiyo inaleta hasara.
kireeta nnyo okubulwa.
Haleluya.
Amen.
Mungu akisema lazima yale anasema yatimilike.
Katonda bw'ayogera, biri by'ayogera byetaaga bituukirizibwe.
Neno ya Mungu haitoke kwa bure.
Ekigambo kya Katonda tekijja ku bwereere.
Neno ya Mungu haikuje kwetu kwa bure.
Ekigambo kya Katonda tekijja gye muli bwereere.
Wakati neno ya Mungu inakuja kwetu, inakuja na sababu.
Ekigambo kya Katonda bw'akyogera kijja n'ensonga.
Na wakati sisi watoto wa Mungu hatutii kusikia yale Mungu ananena, hatukubali kusikia yale Mungu anasema, hapo ndipo kunakuwa shida.
Ngaffe baana ba Katonda tetukkiriza kukkiriza Katonda by'ayogedde. Tetukkiriza kuwuliriza Katonda by'ayogedde. Awo wabeera obuzibu.
Ila neno ya Mungu inakuja kwa hali mbili.
Kubanga ekigambo kya Katonda kijja mu ngeri bbiri.
Inakuja kwa hali ya kutuonya ili tutoke ndani ya mabaya, mabaya inatafuta kutufikia isitufikie.
Kijja kututulabula tuve kweyo embeera embi esobola okututuukako obutatutuukako, okutujja mu mbeera embi,
Inakia kututosha ndani ya hatari, ama inakuja juu ya kukutangazia baraka za Mungu.
oba ng'ejja okulaga omukisa gwa Katonda.
Ukiamini unabarikiwa, ukiyakatala shida inabakia ni yako.
Bw'okikkiriza oweebwa omukisa. Bw'okigaana,
Ukiamini yale anakuonya, unaweza kuepuka shida inatafuta kukuingililia.
bw'okkiriza ekyo kinaakuwonya, osobola okuwona ekizibu ekiba kigenda okuyingirira.
Na ukizarau yale maonyo ya Mungu,
Bw'ogaana okulabikibwa kwa Katonda,
shida inaweza kukufikia.
ekizibu kisobola okutuukako.
Kuzarau sauti ya Mungu.
Okunyooma eddoboozi lya Katonda.
Tusizarau yale Mungu ananena.
Tetunyooma ebyo Katonda kyalangiridde.
Na hapa tunatoka soma ilikuwa historia ya Nabii Yeremia
Wano ebadde sitori ya Nabbi Yeremiya
na mfalme wa Wayuda.
ne kabaka wa Yuda.
Mfalme wa Wayuda, Nabii Yeremia, Mungu akamuletea sauti,
Kabaka wa Yuda, Nabbi Yeremiya n'amuleetera eddoboozi
akamwambia jeshi la Babiloni ama mfalme wa Babiloni anatafuta kuja kutawala Yerusalemu, anatafuta kuya kupiga jeshi ya Israeli, anatafuta kuya kuvamia muji wa Israeli.
n'amugamba abajasi ba Babilooni oba kabaka wa Babilooni ayagala kujja afuge Yerusaalemi, ayagala kujja ku abasirikale ba Isirayiri, ayagala kuwamba nsi ya Isirayiri.
Na wakati nabii Yeremia aliweza kumwambia mfalme wa Wayuda, mfalme akaweza kudharau ile neno.
Yeremiya akaseera Nabbi Yeremiya bwe yamugamba ebigambo ebyo, kabaka wa Isirayiri n'agezaako okunyooma ebigambo ebyo.
Haleluya.
Amen.
Akadharau ile sauti
N'anyooma eddoboozi eryo,
na akakamata nabii akamweka ndani ya gereza.
n'akwata nabbi n'amuteeka mu kkomera.
Akaambia nabii, kwa nini unatabiri unasema tu maneno mabaya?
Lwaki oyogera ebigambo ebibi?
Unasema mfalme wa Babiloni atakuja atashika muji hii.
Ogamba kabaka wa Babilooni agenda kujja awambe ensi eno.
Mfalme wa Babiloni atakuja atatawala muji hii na atanikamata mimi mfalme wa Wayuda, atanipeleka mateka na
Kabaka wa Babilooni agenda ajja afuga ensi eno. Nze bakwate kabaka wa Yuda antwale,
atenda kunifunga huko kwake mpaka wakati siku Mungu ye mwenyewe atapenda.
ajja kugenda ansibe, ansibire ewuwe paka olunaku Katonda anayagala ye kennyini.
Haleluya.
Amen.
Kwa hii habari ndio mahali kulitoka historia ya 70 semaines de Daniel.
Kweno ensonga, kweno ensonga kwe kwavaako ewiiki 50,
Wiki 70 ya Daniel.
ewiiki 70 ya Daniel.
Haleluya.
Amen.
Kwa hii historia wakati banakia shika Bayuda mu Jerusalem,
Bwe bajja okukwata Abayuda mu Yerusaalemi,
Nabii Daniel
Nabbi Daniel
wakati aliona hiyo jeshi inaingia, yeye hakukimbilia ende kamata manguo, yeye hakukimbilia ende funga valise yake, yeye alikimbilia hii kitabu ya unabii, ndiyo yenye alikimbilia akaenda nayo.
bwe yalaba abasirikale abo nga bayingidde, teyadduka kugenda kukwata ngoye, teyagenda kukwata nsawo ye, yaddukira kitabo kino eky'obunnabbi n'akikwata n'agenda nakyo.
Juu aliona ndani ya hii kitabu mulikuwa maneno fulani yenye Mungu alisema, na wakati aliona ile maneno natimilika, yeye hakutafuta vitu vingine, alikimbilia tu akakamata hiyo kitabu.
Yategeera munda mu kitabo muno mwalimu ebigambo ebimu Katonda bye yayogera. Bwe yawulira ebigambo ebyo nga bituukiridde, teyanoonya bintu birala, yadduka buddusi n'akwata ekyo ekitabo. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wakati dokta alikuwa anahubiri mahubiri, alikuwa hubiri mahubiri nani katika mji wa Goma,
Dokita yali ng'abuulira kwokwo kubuulira e Goma,
si le temps prophétique, si le temps prophétique.
teyali nga polofiti.
Na wakati aliongea eno kusema Daniel alichukua kitabu,
Yagamba Daniel yagenda nakwata ekitabo.
Yeye hakukimbilia kaende afunge valise yake.
Teyadduka agenda kukwata nsawo ze.
Yeye hakutafuta atafute manguo zake.
Teyanoonya ngoye ze.
Hakutafuta akimbize mangombe zake.
Teyanoonya adduse ente ze.
Hakutafuta akimbize pesa yake.
Adduse sente ze.
Alitafuta kitabu ya unabii.
Yanoonya kitabo ky'obunnabbi.
Haleluya.
Amen.
Pale nyona mimi nikafunga akili nikasema, kitabu gani aliweza tafuta? Nikaanza soma ndani ya kitabu ya Yeremia.
N'atandika okusoma mu kitabo kya
Na hapa ndio nikuona hii historia yenye ilituma doke yenye ilimotive Daniel
eno story ye yateekamu Daniel amaanyi.
ajue kama kitu inayokuwa ya maana inaweza toka nao ama inaweza enda nao kuukimbizi ni neno la Mungu.
Ekintu ekisobola okubeera ekikulu kye ndasobola kudduka nakyo mu buddusi kye kigambo kya Katonda.
Haleluya.
Amen.
Acha nikwambie ndugu mpendwa, kitu inaweza kuwa ya maana wakati wa shida mu maisha yako, kitu inaweza kuwa ya maana ya kukimbia nao ndani ya ukimbizi.
Kankubuulire omwagalwa, esobola okubeera amakulu mu buzibu kyosobola okudduka nakyo ng'odduka
Ndani ya mji wa Uganda tunapatikana, yanao kuwa ya lazima mu maisha yetu ni neno ya Mungu.
mu nsi ya Uganda mwe tuli, ekyamakulu kyo kye kigambo kya Katonda.
Haleluya. Ni neno ya Mungu.
Amen. Amen.
Kwani kisha pale, kisha haya kuna yale Mungu atatenda.
Ng'amaze awo, ng'amaze ebyo, waliyo ekyo Katonda kyagenda okukola mu bulamu bwo.
Kisha haya kuna yale Mungu atatenda.
Waliwo Katonda kyagenda okukola mu bulamu bwo.
Me yale Mungu atatenda kisha haya yatakuwa mazuri wakati tutaambatana na neno lake.
Katonda kyagenda okukola ng'amaze bijja kuba birungi nga tukwatagana n'ekigambo kye. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nalobi bien mais après oyo ozo vivre lelo. Après cela eza na makambo mosusu oyo Nzambe akosalela yo. Mais oyo Nzambe akosala ekodépendre na ndenge osimbi liloba na ye. Haleluya.
Amen.
Ni vile musumba deo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Tupime kuelewesha watu wote.
Sawa.
Haleluya.
Amen.
Après oyo tozo vivre, eza na mosusu toko vivre. Kisha haya tuko naishi, kuna yale ingine tutaishi.
Engeri gye tulimu wano wali n'embeera gye tugenda okubeeramu.
Ni kusema bien aimé, hayaishi hapa.
Kugamba tebinaba kuggwera wano.
Hayaishi hapa.
Tebinaba kuggwera wano.
Hayakuwa confirmé kama maisha yako itakuwa tu ni yale yale.
Tegeera nti obulamu bwo
Hayasemewa kama hakuna tena kitu kitabadilika.
kugamba nti ekintu kigenda kyuka.
Hayasemeka kama Mungu anafika kumwisho.
Kugamba nti Katonda atuuse ku nkomerero.
Kisha haya tunaishi, kuna yale yengine tutaishi.
Nga bino biwedde waliwo embeera gye tugenda okugendamu.
Na yale tutaishi, Mungu alishaka isema, Mungu alishaka ipanga.
Nabyo tugenda okubeera. Katonda yabyogera ne Katonda amala obitegeka.
Haleluya.
Amen. Amen.
Ni pale njo Danieli aliweza elewa, mais après kutubeba katika ufungwa,
Nga tannaba kutwala mu busibe,
Mungu aliongeaka na nabii Yeremia kama wakati yeye mwenyewe atapenda ataweza kututosha muufungwa.
Katonda yayogera ne Nabbi Yeremiya. Ye mwenyewe bw'anaayagala asobola ajja kutujja mu busibe.
Haleluya.
Amen.
Lakini mfalme akakamata nabii akaweza mfunga.
Naye kabaka yakwata nabbi n'amuteeka mu nkomera.
Haleluya.
Amen.
Akaweza kumfunga.
N'amusiba.
Wakati anamfunga, neno la Mungu ingine ikakuya Yeremia.
Bwe yamusiba, ekigambo Katonda ekirala ne kijira Yeremiya.
Mungu anaambia Yeremia, mtoto wa mjomba yako atakuja, atakwambia ununue shamba yake, kwani ni wewe uko na mamlaka ya kununua shamba.
Katonda n'agamba Yeremiya, omwana wa kojjaawo agenda kujja, agenda kugamba ogende ogule ennimiro ye, kubanga gw'alina obuyinza obugula ennimiro ye.
Haleluya.
Amen.
Na kisha Yeremia akaona vile vile Mungu aliweza kumzungumzia.
Nga Yeremiya amaze n'alaba nga bwe kiri, Katonda asobola okwogera naye.
Muda chache akaona mtoto wa ndugu zake wa mjombake amekuja mbele yake na anamwambia nunua shamba langu.
Yalaba omwana wa kojjaawe ng'azze mu maaso ge, n'amugamba gula ennimiro yange.
Na hapo ndipo ndugu mpendwa, Yeremia aliweza kuhakikisha kama ujumbe yenye Mungu anampatia juu ya Jerusalem ni ujumbe inatoka kwa Mungu.
Wano wennyini omwagalwa, Yeremiya agezaako okutuukiriza nti ekigambo ky'amadde ku Yerusaalemi kye kigambo ekivudde ewa Katonda.
Kwani aliona ya kwanza yale yenye Mungu alimuonesha, na ya pili yenye Mungu anamuonesha Mungu anayatimiza.
Yalaba Katonda ky'amugamba mu kusooka, n'ekyokubiri Katonda kyamulaze Katonda akituukiriza.
Haleluya.
Amen. Amen.
Mtoto wa Mungu, sio haraka kuamini unabii.
Omwana wa Katonda, tobeera mwangu nnyo kukkiriza bunnabbi.
Sio haraka kusema aya inatoka kwa Mungu.
Tobeera mwangu nnyo okugamba kino ekigambo kivudde wa Katonda.
Ila tuwe na nia ya kuambia Mungu atuzungumzie kama hii ni yake wala haiko yake.
Tubeere n'ensonga y'okumugamba kino kiki oba si kiki.
Haleluya.
Amen.
Usiwe haraka kusema Mungu anasema.
Toba mwangu nnyo okugamba Katonda ayogedde.
Hata mfalme, hata nabii Yeremia.
Ne Nabbi Yeremiya, Nabbi Yeremiya
Nabii Yeremia iko parmi wanabii wakubwa ndani ya Biblia.
yali nabbi omukulu mu Bayibuli.
Lakini nabii Yeremia yale yaliweza confirmer ujumbe wenye aliweza ambia mfalme wa Wayuda ni ile ujumbe ya mtoto wa ndugu yake.
Naye Nabbi Yeremiya yayagala akakase byasobola okugamba kabaka wa Yuda buno okubikkulira okwa mwana wa kojjaawe.
Biblia inasema wakati aliona mtoto wa ndugu yake, mtoto wa ndugu yake amekuja mbele yake, anamwambia yale maneno Mungu alimwambia.
Bayibuli egamba bwe yabulaba omwana wa kojja aze mu maaso ge, n'amugamba ebigambo Katonda bye yamugambye.
Ni hapo ndipo Yeremia alisema haya maneno inatoka kwa Bwana.
Yeremiya n'agamba bino ebigambo byavudde wa Katonda.
Haleluya.
Amen.
Tafuta wakati unasikia kitu natoka kwa Mungu,
Noonya Katonda ekigambo nga kigambo kivudde wa Katonda.
tafuta uambie Mungu akuhakikishie kama inatoka kwake.
Noonya Katonda akulage oba kivudde wuwe.
Haleluya.
Amen.
Luka oyebisa Nzambe, eske oyo lakisanga solo soki maloba oyo euti epa na yo. Lakisanga solo soki yo nde olobi. Oui, bapesi nga prophétie, mais Nzambe confirme ngai soki euti epa na yo. Wana nde mwana na Nzambe ya solo. Wana nde mwana na Nzambe wa mature. Atunaka Nzambe, eske oyo euti epa na yo. Usiamini tu mara moja kuamini.
Tokkiriza mulundi gumu ng'okkiriza.
Usikubali tu mara moja kukubali.
Tokkiriza bukkiriza.
Kwani ndugu mpendwa, angalia sawa vile nabii mkubwa alisema, me yale limpatia uhakikisho ni sauti ya pili.
Ku lwaki? Tunuulira ng'abaali nabbi omukulu yayogera ekyo kyompadde obujulizi kyekyo ddoboozi lye.
Haleluya, ni sauti ya pili.
Amen.
Shida,
Obuzibu,
mateso
okubonaabona
inatufikia sana,
kututuukako nnyo,
inatawala maisha ya watoto wa Mungu.
kubeera nnyo mu bulamu bw'abaana ba Katonda
Ni juu ya kukosa kusikia sauti ya Mungu.
olw'okubula okuwulira eddoboozi lya Katonda.
Haleluya.
Amen.
Shida mingi tunaishi,
Ekizibu nze kyendi,
mateso mingi tuko tunaishi, maprobleme mingi ziko zinatufikia.
ebizibu bingi bye tubeeramu, bizibu bingi bijatutuukako.
Ndugu mpendwa, chanjo yayo inatoka kukosa kusikia sauti ya Mungu.
Omwagala ensibuko yaabyo kiva butawulira ddoboozi lya Katonda.
Wakati mfalme huyu Mungu anatuma nabii Yeremia pahali asikie sauti ya Mungu, yeye akapinga sauti ya Mungu.
Kabaka ono bwe yasindika Katonda yasindika nabbi Eriya mu kifo ky'okuwulira eddoboozi lya Katonda, ye n'agaana eddoboozi lya Katonda.
Haleluya. Ni kusema alikuwa anaona jeshi konayo, alikuwa anaona mamilaka konayo, alikuwa anaona uwezo iko nayo, alikuwa anaona nchi anaongoza, anasema hii haiwezi fanyika na Mungu hawezi kuruhusu hii.
Amen. Yalaba abasirikale b'alina, yalaba obuyinza bw'alina, alaba obusobozi bw'alina, alaba ensi gy'afuga, n'agamba bino tebisobola atuukirira, ne Katonda tasobola abiikiriza bino.
Wakati alikuwa anaona Jerusalem, Jerusalem ni taifa la Bwana, ni taifa la Mungu.
Bwe yalaba Yerusaalemi, Yerusaalemi abaana ba Katonda, bantu ba Katonda,
Mungu hawezi kuruhusu haya ndani ya Jerusalem.
Katonda tasobola kukkiriza kino munda mu Yerusaalemi.
Haleluya.
Amen.
Azalaki na confiance na ye moko. Azomitala lobi no Nzambe akoki kosala yo te. Ngai nazala pauvre. Naza na 2 millions de dollars na banque. Ngai nazala pauvre. Nazala na 5 building, 7 building, 8 building ekoki kosimba te. Haleluya.
Amen.
Unajua sasa wakwambia Rais Kabila, ancien président, kama utakuwa maskini siku moja, hawezi kubali.
Omanyi bagamba Rais Kabila, bagamba nti alibeerako omwavu lunaku lumu, tasobola kukkiriza, tasobola kukkiriza
Haleluya. Hawezi kukubali. Hii pesa itakwisha ndani ya vita, hawezi kubali.
nti nese zigenda kugenda muntu ala, tasobola kukkiriza.
Juu ya nini? Anaona bwingi wa pesa iko nayo.
Ku lwaki? Alaba esente zenyingi z'alina.
Ndugu mpendwa, Mungu akisema neno,
Omwagalwa, Katonda ayogera ekigambo,
neno ile, neno wa Mungu ananiambia haitarudi.
ekigambo kyana kigamba tekiddayo,
Haiwezi rudi bila kufanya jambo.
tekisobola kuddayo nga tekikoze mulimu gwakyo.
Kama vile mvua ikinyesha haiwezi isha, haiwezi rudia bila kulowanisha udongo.
Ng'enkuba bw'etonya tesobola kuddayo nga tetobezza ttaka.
Na ni vile vile neno la Mungu haliwezi kuja na lirudie bila kutenda jambo moja.
Bwekyo ekigambo kya Katonda tekisobola kuddayo nga tekikoze mulimu gwakyo.
Haleluya.
Amen.
Usiangalie yale yenye uko.
Totunulira ki ky'oli.
Hata Yeremia, wakati Mungu
Ne Yeremiya mu kaseera Katonda
anamwambia aeze nunua shamba
n'amugamba gula ettaka lino mu nsi
ndani ya nchi yenye banatafuta kamata mateka.
ate ensi gye bayagala okuwamba.
Yeremia na ile neno ilimchanganyisha akili.
Yeremiya naye ekigambo kyamulumya omutwe.
Haleluya.
Amen.
Anasema huyu Mungu anatafuta sema nini?
Ano Katonda ayagala kwogera ki?
Habari gani? Wewe mwenyewe unasema banatafuta kukamata hii nchi.
Gwe kennyini ogambye baagala twalako eno ensi,
Washeldia wanatafuta kuja kuvamia hii nchi.
Baagala kuwamba eno ensi.
Sasa mimi unaniambia ndani ya nchi niuze shamba.
Ongamba mu nsi muno ate ngulemu ettaka.
Na wanatafuta kuja kutushika mateka.
Bagenda kujja batuwambe.
Hii shamba ninaiuzia nini?
Ene ate n'ettaka ate nga naligulira ani?
Haleluya.
Amen.
Sa weye ti yale Mungu anasema.
Gwe kkiriza ekyo Katonda kyakugambye.
Haujue kwa nini anayasema.
Tomanyi nsonga lwaki akyogedde.
Kisha haujue kwa nini anayasema.
Tomanyi nsonga lwaki akyogedde.
Yeremia akaingia mkeskese.
Yeremiya n'ayingira.
na akaingia mu maombi kuuliza Mungu, kwa nini hii sauti unasema muji wanatafuta kuikamata, wanatafuta kutupeleka mateka, wanatafuta kutushika, kisha mimi unaniambia niuze shamba?
N'ayingira mu kusaba okubuuza Katonda, ku lwaki lino eddoboozi? Bagamba ensi bagenda giwamba, bagala kututwala mu buwambe, bagala kutukwata, ate ku lwaki nze ongambye ngule ettaka?
Donc unaniambia nipoteze pesa zangu.
Oyagala mbuze sente zange zibule bubi.
Haleluya.
Amen.
Yale yote Mungu anatuambia yanakuwa mazuri juu yetu.
Byonna ebyo Katonda bibeera birungi ku side yaffe.
Hata kwa mwecho ya hali ya mwanadamu tunaona kama ni mateso, hata kwa hali ya wanadamu tunaona kama ni mabaya, jua kama ni mazuri mbele ya maisha yako.
Ffe tulaba ng'okubonaabona, naye tegeera nti birungi.
Kuna yale Mungu atatenda kisha yale.
Waliwo Katonda bagenda okukola nga ebyo biwedde.
Haleluya.
Amen.
Kisha Mungu akamwambia Yeremia, kisha hapa mutaenda katika ufungwa, ila ndani ya hii nchi batanunua kisha hapa batanunua mashamba, batanunua manyumba, manyumba zitanunuliwa, mashamba zitanunuliwa na muvinyo itanunuliwa.
Katonda n'agamba Yeremiya, bino we biggwa mugendagana mu busibe mu nsi, amaze bagenda gula amataka, bagula amayumba, ensi ennimiro zigenda agulibwa, n'ebyo bigenda agulibwa.
Haleluya.
Amen.
Meweye anza kwanza uza aka kakitu kako kakwe pale, uende ndani ya ufungwa, kisha wakati mtarudia aka kakitu kuna yale nitafanya.
Naye gwe tandika ogule akakantuko kabeere awo, ogende munda mu busibe. Bwe munaakomawo akakantuko waliwo kyekagenda okukola. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ilionekana sawa vile ni ubumbafu mbele ya Yeremia.
Kyalabika ng'ekyobusiru mu maaso ga Yeremiya.
Ilionekana sawa vile Yeremia aliona sawa Mungu iko anajichanganya akili hayo yenye iko nafanya.
Alaba nga Katonda atamanyi by'akola,
Ila Mungu kuna kitu alikuwa anafanya.
naye nga waliwo Katonda kintu kyali akola.
Alijua kama wakati mtaenda na wakati mtarudia, mashamba zitatafutiwa, manyumba zitatafutiwa, mvinyo itatafutiwa ndani ya hii nchi.
Amanyi bwe munaagenda, bwe munaakomawo, ennimiro zigenda noonyezebwa, ennyumba zigenda noonyezebwa, bintu bingi bigenda noonyezebwa munda mu nsi muno.
Haleluya.
Amen.
Yeremia alisikia sauti ya Bwana.
Yeremiya yawulira eddoboozi lya Katonda.
Haleluya.
Amen.
Alifanya yale Mungu anamwambia.
Yakola ekyo Katonda kye yamugamba.
Ukiendelea kusoma pale utaona Yeremia anatoa pesa.
Bw'ogenda mu maaso ng'osomawo, Yeremiya n'akwata ssente,
Biblia inasema akapima pesa kwa kilo,
n'apima ssente mu kiro,
akaita washuhuda,
n'ayita abajulizi
wakaandika, wakasaini.
ne bawandika ne basayininga,
Akakamata hiyo kibarua, Mungu akamwambia aende kiweka mahali kwenye hakitaharibika.
n'akwata ebbaluwa eyo. Katonda yamugamba kiteeka awantu ekigenda kwonooneka, kubanga Katonda yamanya bino we binaggwa
Kwani Mungu alijua kisha hapa kuna yale Mungu mimi nitatenda, kisha haya kuna yengine yatakuwa.
waliwo nze bye ngenda okukola. Nga bino biwedde waliwo byagenda okukola.
Weka hii karatasi ya hii udongo mbali, uyafichike.
Gwe teeka ettaka olikweke.
Haleluya.
Amen.
Kutii sauti ya Mungu.
Wulira eddoboozi lya Katonda.
Mfalme akazarau sauti ya Mungu,
Kabaka yanyooma eddoboozi lya Katonda,
hakusikia yale Mungu alimwambia.
teyawulira Katonda bye yamugamba.
Na wakati hakusikia yale Mungu alimwambia, akafunga mfalme, akafunga nabii.
Bw'atawulira Katonda bye yamugamba,
Pale akwambia nabii tuombe, tumulilie Mungu, tuambie Mungu atuepushe mbali na hii shida.
n'asiba nabbi, n'agamba nabbi, nva kyokugamba nabbi tusabe, tukabire Katonda, tugambe Katonda atutwale wala ku bino ebizibu.
Bien-aimé, kuna wakati Mungu anasemaka atafanya jambo,
Owooluganda, Katonda bw'ayogera ekintu abeera n'ensonga.
na wewe mtoto wa Mungu ukimrudilia kumulilia anaibadilisha.
Bw'ogenda mu maaso ng'omukaabira asobola okukyusa.
Haleluya.
Amen.
Tukumbuke wakati ya Ninive, alikania kuharibu Ninive.
Jjukira ebiseera bya Nineeve, yagaana
Ni wakati Ninive ilielewa kama Mungu ana kasirani juu yao, walifanya nini?
Nineeve bwe yategeera nti Katonda bagisobezza, bakaabira Katonda.
Walimulilia. Na wakati walimulilia, Mungu alifanya nini?
Bwe bagenda mu maaso, Katonda yakola ki?
Alibadilisha.
Yakyusa.
Mungu alikatala yale alitafuta fanya. Ni kusema mtoto wa Mungu tuwe wepesi kumjogelea Mungu wakati wa shida, tumulilie, tumuulize na tumwambie abadilishe hiyo shida.
Katonda yakyusa. Omwana wa Katonda yatubeera mu bizibu, tumukaabirire, tumugambe akyuse ebyo yabadde ayagala otutuusaako.
Nzambe aza Nzambe aukaka peuple na ye. Nzambe aza Nzambe aukaka bana na ye. Tango oza na problème, kovanda na problème na yo te. Komona teke Nzambe asi alobi akosala te. Nzambe aza Nzambe ya mawa. Akoki koloba kobuma, soki ozongeli alobi tina kobuma lisusu te. Akoki koloba keno na bloqué vie na yo, so ebise Nzambe okelanga ma afongoli vie na yo. Nzambe aza Nzambe ya mawa. Problème ezaki koyeba ke ye nde alobi, mongongo euti epa na Nzambe. Jua kama hii sauti inatoka kwa Mungu.
Tegeera nti eddoboozi livudde wa Katonda.
Mfalme wa Wayuda hakuelewa hiyo kitu.
Kabaka teyategeera ekyo kintu.
Ila Yeremia alielewa kama huyu ni Mungu anasema.
Ne Yeremiya yakitegeera nti ono Katonda ye yakyogera.
Na Yeremia akafanya vile vile Mungu alisema.
Ne Yeremiya n'akola bw'atyo nga Katonda bwe yayogera.
Na Mungu akamwambia, kamata hii maandiko,
Katonda n'amugamba, kwata ebiwandiiko bino,
kamata hii agano
kwata endagaano zino
yenye munaweza sikilizana nayo
gye musobola okukanyiza nabo,
na uweze kuiweka katika sanduku ya udongo,
genda okiteeke mu sanduuko y'ettaka,
uiweke vizuri
ogikuume bulungi,
mahali tawekewa vizuri,
akifo wenaabukuumibwa obulungi,
kwani anasema Bwana,
kubanga Katonda ayogedde,
anasema Bwana wa majeshi,
Kabaka wa bakabaka ayogedde nti agenda agula.
Watanunua tena mashamba ndani ya hii mji,
Bagenda agula ennimiro mwene ensi,
watanunua tena nyumba ndani ya hii mji,
bagenda agula ennyumba mwene ensi,
watanunua tena mashamba za mvinyo ndani ya mji na ndani ya hii nchi.
bagenda agula ebintu mwene ensi, munda mwene ensi.
Haleluya.
Amen.
Ni kusema yale yote Mungu alifanya kwa hiyo wakati
Nkugamba nti Katonda byakola mu ako akaseera
haikukuwa njoo mwisho ya Yerusalemu.
teyali enkomero ya Yerusaalemi.
Haleluya. Kuna kuwa kitu ilituma Mungu anaruhusu
Amen. Kye kintu Katonda kye yakkiriza
juu washikwe mateka waende kufungwa,
babatwale mu busibe,
waende kufungwa katika muji wa Babiloni.
bagende mu busibe mu nsi ya Babilooni.
Ingawa tuna ahadi, ingawa tuna ahadi,
Nga bwe tuli
kukosa kusikia sauti ya Mungu
okubulwa okuwulira eddoboozi lya Katonda
inaweza fanya hiyo ahadi isitimilike.
kisobola osindikiriza ekyo kigaane okubatuukako.
Haleluya.
Amen.
Ingawa una ahadi ya Mungu,
Nga mubeere n'okukkiriza mu Katonda.
Mungu alisema neno fulani juu yako, utakuwa hiki, utakuwa hiki, nitakufanyia hiki, nitakufanyia hiki.
Katonda ayogedde ekigambo bw'ati, tugenda abeera bw'oti. Katonda n'agamba ngenda kukolera bwe nti, ngenda kukolera bwe nti.
Mekukosa kusikia sauti ya Mungu,
Naye okubulwa
kosa kutii sauti ya Mungu inaweza fanya hiyo ahadi isitimilike.
obutakkiriza ddoboozi lya Katonda kisobola okugaana ekyo ekintu ne kitatuukirira.
Haleluya.
Amen.
Na ndio kwa maana utaona watoto wa Israeli wengi walitoka ndani ya Misri.
Ogenda abaana ba Isirayiri bangi abava mu Misiri
Wote walikuwa na ahadi ya kwenda Kanaan,
babeera n'ensonga y'okugenda e Kanani
ndani ya mji ya ahadi.
mu nsi ensuubize.
Walikuwa wengi, walikuwa na hiyo ahadi ya kuingia.
Baali bangi abalina ekyo ekisuubizo eky'okuyingira.
Mungu hakuwatosha mu Misri
Katonda abajje mu Misiri
juu aende awamalizie mjangwa,
ate agende abatire mu ddungu.
ila Mungu aliwatosha juu waende ingia ndani ya udongo ya ahadi,
Katonda yabajja abatwale mu nsi mu ttaka lye yabasuubiza, bayingire mu nsi ensuubize.
waingie ndani ya mji ya ahadi. Ila nini ilituma wanakosa kuingia?
Kiki ekyaleeta babulwe obutayingira?
Kukosa kusikia na kukosa kusikia sauti ya Mungu.
Okubulwa
Haleluya. Haleluya.
okutawulira ddoboozi lya Katonda. Amen.
Angalia hata Musa mwenyewe mwenye alikuwa kiongozi wao. Nini ilituma haingie katika mji wa ahadi?
Ni Musa yennyini yali omukulembeze wa kiki ekyaleeta obutayingira nsi eyo?
Ni kukosa tu kusikia sauti ya Mungu. Bien aimé, kusikia sauti ya Mungu tunahitajika kuisikia a 100%.
Butawulira ddoboozi lya Katonda. Okuwulira ddoboozi lya Katonda
Tunahitajika kuisikia 100 kwa 100.
tulime nti ogiwulira 100 ku 100.
Haleluya.
Amen.
99% hauingie, unashindwa.
Bw'obeerako ku 99 togenda ayingira.
Ni kitu kidogo tu ndio ilituma Musa haingie Kanaan.
Kintu kitono bwe kyo ekyaleetera Musa obutayingira Kanani.
Malgré Musa aliona Kanaan.
Musa Kanani yagirengera.
Malgré Musa alikuwa anaongea na Mungu.
Musa yali ayogera ne Katonda.
Malgré Musa alifanya miujiza na Mungu.
Musa yakola ebyamagero ne Katonda.
Musa alitembea na Mungu.
Musa yatambula ne Katonda.
Ila kitu kidogo ilimkosesha asingie Kanaan.
Naye kantu katono kyaleetera obutayingira Kanani.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Donc Nzambe aosenga biso tozala bato ya koyoka oyo alobi a 100%. Kotosa oyo alobi a 100%. Okoki kozala na promesse ya Nzambe, mais soki otosi te ube kozanga botosi ekoki kozangisa yo promesse wana. Yango omoni Israël bazalaka ebele, mais ebele batikala na désert. Haleluya.
Amen.
Bakota presque 3 familles, 3 personnes, mais ba mosusu nyonso batikala na désert mpona kozanga botosi. Haleluya. Ndio hapa tunasema unaweza kuwa na ahadi za Mungu,
Amen. Osobola okuba n'ebisuubizo bya Katonda
mais kukosa kusikia sauti ya Mungu
naye n'otawulira ddoboozi lya Katonda
inaweza kukukosesha ahadi za Mungu.
N'otafuna bisuubizo bye.
Haleluya.
Amen.
Kukosa kusikia sauti ya Mungu.
Okubulwa okuwulira eddoboozi lya Katonda.
Kukosa kutii.
Okugaana okukkiriza.
Kukosa kutii sauti ya Mungu inaleta pigo. Kukosa kutii sauti ya Mungu inaleta pigo.
Okubulwa okuwulira eddoboozi lya Katonda kuleeta okukubibwa.
Mungu wakati kwa zungumza na wewe,
Katonda bw'aba ayogera naawe,
unakosa kumsikia,
n'ogaana okumuwulira,
inaleta pigo ama punition.
Kireeta ekibonerezo.
Na kuna yale inaweza kumzuiza Mungu
N'ekyo ekisobola okuziyiza Katonda
kukuadhibu ama kukupunir wakati unakatala sikia sauti yake.
Ng'ogaanye okuwulira eddoboozi lye.
Hakuna yale yenaweza kumzuia Mungu.
Tekiriiyo Teriyo kisobola kumuziyiza Katonda.
Haleluya.
Amen.
Wakati Mungu iko nazungumza na wewe,
Katonda aba ayogera naawe,
anasema na haumusikii, hakuna yale inaweza kumzuia, ndugu mpendwa.
ayogera naye towulira, Teri kisobola kumuziyiza.
Tukue watu wa kumsikia Mungu.
Tubeere abantu abawulira Katonda.
Ndiyo kwa maana inatuomba tuwe watu wa kumsikia Mungu.
Kyova lwaki tusaba nnyo tubeere abantu abakuwulira Katonda.
Tuwe wepesi kwa kusikia sauti ya Mungu.
Tuwulire eddoboozi lye.
Haleluya.
Amen.
Kwani kusipokosa kusikia kuna shida.
Kubanga okubulwa okuwulira kireeta ebizibu.
Kusipokosa sikia sauti ya Mungu kunaleta mateso.
Bw'ogaana okuwulira eddoboozi lya Katonda kuleeta okubonaabona.
Ile tu yenye inaweza kuzuia Mungu ni kusema wakati ulisikia na unatubu na unarudi mu mabaya yenye ulikuwa ndani, ndiyo inaweza kumzuia. Mais kama hausikie unatia kichwa mgumu, hakuna yale inaweza kumzuia Mungu kukupiga.
Ekisobola okuziyiza Katonda kyekyo ng'owulidde ekigambo kye n'okyuka n'ova mu by'obadde olimu, naye si byagamba mbu otaddeyo omutwe omugumu n'ataba nga tasobola kutuusa.
Huyu mfalme aliona Jerusalem.
Kabaka yalaba Yerusaalemi.
Huyu mfalme aliona Wayuda.
Yalaba Abayudaaya.
Alisema sisi ni taifa la Mungu.
N'agamba tuli baana ba Katonda.
Sisi ni wa Mungu.
Bwe tuli ba Katonda.
Mungu anatujua.
Katonda atumanyi.
Mungu hawezi ruhusu wapagani watuvamie.
Katonda tasobola kukkiriza bitutuukeko.
Mungu hawezi ruhusu wapagani wavamie hii muji. Mungu hawezi ruhusu wapagani watutawale.
Tasobola bansi. Tasobola kukkiriza bali batujje batufuge.
Aliangalia relation yake na Mungu. Aliangalia mji wake, angalia namna yabo biko, akasema sisi ni watu wa Mungu.
Yatunuulira ensi gy'alimu. N'atunuulira engeri gy'alimu, n'agamba ffe tuli bantu ba Katonda.
Haleluya.
Amen.
Muna bajuifs mpaka leo banajitapaka. Bajuifs mpaka leo banakuwaka fier, banakuwaka na sifa yao.
Olaba Abayudaaya paka kati beeraba nga bo balina ekitiibwa kyabwe.
Banonaka Mungu ni wabo.
Bamanyi nti Katonda waabwe.
Banona Mungu hawezi wafanya kitu.
Bamanyi nti Katonda tasobola bakola kintu kyonna.
Na ile kukosa kumwamini kwa baletea maconséquences mingi ndani ya maisha yao.
Naye okubulwa okumukkiririzaamu kireese.
Banona tu histoire ya Mungu wa baba yetu.
Ffe tuli Katonda w'abataata baffe.
Bien-aimé, hakuna kitu inaweza kumzuia Mungu kuadhibu wakati mtu hasikie sauti yake.
Owooluganda, Teri kintu kisobola ziyiza Katonda kukola kintu nga kubanga towuliriza.
Jeshi la mfalme wa Babiloni
Abajaasi ba kabaka wa Babilooni
liliingia ndani ya Yerusalemu na likashika mateka watu wote wa Yerusalemu.
yayingira munda mu Yerusaalemi ne bakwata bonna ab'Yerusalemi.
Quel que soit watu walikuwa ndani ya hiyo muji,
Tekyaliko nti abantu abali mu nsi
watu sawa vile wa Danieli walienda mateka, walishikwa.
abantu nga Baatwalibwa, bakwatibwa.
Quel que soit walikuwa wanabii wakubwa,
Baali bannabbi bakulu,
walienda mateka.
Bagenda mu buwambe.
Nchi yote ilienda mateka.
Ensi yonna negenda mu buwambe.
Mfalme wa Babiloni alitawala hiyo muji,
Kabaka Babilooni n'afuga ensi eyo,
alipeleka watu wote wakakuwa watumwa wake.
N'atwala abantu bonna ne babeera abaddu be.
Leo kanisa la Bwana, leo kanisa la Bwana tunajikuta tunakuwa watumwa wa mapepo, wa shetani, wa walozi juu ya kukosa kusikia sauti ya Bwana.
Ennaku zino ekkanisa ya Katonda tweraba nga tuli bantu Tweraba nga tuli nsimuko y'abo abalogo, nsimuko ya Sitaani, lwakubulwa kuwuliriza.
Haleluya.
Amen.
Leo tunajikuta shida zinatufunga, tunakuwa watumwa wa mashida.
Ebizibu bitusibye, Tubeera nsimuko ya bizibu.
Bien-aimé, kozanga koyoka ebomaka, kozanga koyoka edétruiraka vie ya bato.
Abooluganda,
Peuple mobimba ya Israel bamikuti na maboko ya bapaye, Bazalaki peuple élu de Dieu, mais bamikuti bazali dominé par les païens, bakangi bango en otage, bakomi ba esclave ya bapaïens. Mpo na nini? Kozanga koyoka Nzambe alobaki. Kukosa kusikia
Okubulwa okuwulira
inaleta shida,
kireeta ebizibu,
inaleta shida.
Bireeta ebizibu.
Atakayetimiza mipango yako,
Asobola otuukiriza pulogulaamu zo,
atakayetimiza maprojet yako, atakayetimiza ndoto unazo
asobola otuusa projects zo, asobola otuusa ebirooto by'olina
ni Mungu.
Ye Katonda yekka.
Haleluya.
Amen.
Mipango yako yote uko na atakayetimiza ni Mungu.
Pulogulaamu zonna z'olina asobola ozituukiriza ye Katonda.
Maprojet yako uko na atakayetimiza ni Mungu.
Pulojekiti z'olina osobola ozituukiriza ye Katonda.
Ndiyo kwa maana anakuomba ya kwanza uweze kumusikia.
Ky'ova olaba akusaba Ekisooka osobole okumuwuliriza.
Haleluya.
Amen. Amen.
Nani mwenye hana tumaini kwa Mungu hapa?
Ani atalina?
Nani mwenye hatumainie Mungu hapa?
Ani atakkiriza mu Katonda wano?
Nani mwenye anajua kama ma propre effort yangu nitashinda?
Atamanyi nti ku byenna byonna ngenda kuba
Ma propre effort yangu nitaweza.
Pulogulaamu zonna nze nakuwangula.
Bila Mungu nitaweza.
Awatali Katonda ngenda kuwangula.
Na jana balituhubiri, ndugu mpendwa, so yote twaiweza kupitia nani?
Owooluganda, byonna ogenda bisobola
Kupitia Mungu.
Okuyita mu Katonda.
Haleluya.
Amen.
Ni kusema yote tunaweza fanya, tunaiweza ni kupitia Mungu.
Byonna osobola obikola Okuyita mu Katonda.
Sisi wote tunamtumainia Mungu.
Ffenna tukkiririza mu Katonda.
Nani mwenye hamtumainie Mungu hapa?
Ani atakkiririza mu Katonda wano?
Nani mwenye anajua kama yale yote ana haja yayo,
Atamanyi nti byonna bye yeetaaga, pulogulaamu z'alina zonna,
maprojet yote iko nayo, yote anapenda akuwe, ataifanya kupitia nguvu yake mwenyewe.
by'ayagala abeere, Nti agenda kubifuna okuyita mu maanyi ge.
Nani Aweke kidole yake juu?
Ani oyo? Ateeke omukono gwe mu bbanga.
Nani anaweza?
Ani asobola?
Hata Biblia inasema yote tunaiweza ni kupitia msaada wa Mungu.
Byonna tubisobola Okuyita mu
Bila Mungu hakuna yale tunaweza. Bila Mungu hakuna yale tunaweza fanya.
Awatali Katonda tekyesobola kukola.
Bila Mungu hatuwezi shinda.
Awatali Katonda Tetusobola kuwangula.
Bila Mungu kwa leo haungelitwa mama wala baba.
Awatali Katonda Tetusobola yitibwa bataata wala maama.
Bila Mungu hatujua tungelikuwa wanani sasa.
Awatali Katonda Tetumanyi oba tugenda kubeera baani.
Ndio kwa maana huyo Mungu anatuomba tumusikie.
Ky'ova olabayo Katonda Ayagala tumuwulirize. Amen.
Anatuomba tumusikie.
Ayagala tumuwulirize.
Anatuomba tumusikie.
Ayagala tumuwulirize.
Po nyonso oyo kosala, nyonso oyo koresi ba projet na yo, nyonso ozolinga ozala, oyo akosala po ekokisama eza Nzambe. Yango Nzambe wana osenga yo oyoka ye. Haleluya.
Amen.
Musikie Mungu.
Wulira Katonda.
Kama unaweza tumainia mtu,
Osobola okukkiririza mu muntu,
ule mtu aumusikie. Sasa ile tumaini yako
naye nga tomuwulira, naye okukkiriza kwokwo Tugenda okukkiriza kugenda kukola kutya?
itatimilika namna gani? Haleluya.
Amen.
Namna gani unatumainia mtu?
Mu ngeri ki gy'osobola okukkiririza mu muntu?
Unajua kama huyu ndio mwanzo na mwisho wa maisha yangu.
N'omanya nti ono y'entandikwa y'enkomerero y'obulamu bwange.
Ule mtu haumusikii.
Naye omuntu oyo tomuwuliriza.
Itatimilika namna gani? Ndoto zako zitatimilika namna gani?
Ebintu ebigenda tuukirira bitya? Ebirooto ebigenda tuukirira bitya?
Haleluya.
Amen.
Ndoto zako zitatimilika namna gani?
Ebirooto ebigenda tuukirira bitya?
Unapenda ndoto zako zitimilike.
Oyagala ebirooto byo bituukirire.
Unapenda Mungu atimize yale alisema juu yako.
Oyagala Katonda atuukirize by'ayogera ku ggwe.
Ndugu mpendwa, sikia Mungu.
Owooluganda, Wulira Katonda.
Umusikie Mungu.
Wulira Katonda.
Tii sauti ya Mungu.
Wulira eddoboozi lya Katonda.
Ndio kwa maana anaambia Israel.
Ky'ova olaba agamba Isirayiri.
Deutéronome chapitre 8.
Ekyamateeka sura ya 8.
Anaambia Israel.
Agamba Isirayiri.
Bien-aimé, hakuna yale tunaweza kufanya bila Mungu.
Teri kye tusobola kukola awatali Katonda.
Tuwe watu wa kusikia sauti ya Mungu.
Tubeere abantu abawulira eddoboozi lye.
Vifo vya urafla ndani ya majamaa ni kukosa kusikia Mungu.
Abafu bangi bafudde mu famire naye nga kubulwa kuwuliriza ddoboozi lya Katonda.
Deutéronome chapitre 8 inatuambia
Ekyamateeka ensula ya 8 ekitugamba.
Inasema nini? Namashapata pala some.
Mwanzo kwenyewe. Primary.
Premier verset.
Nous lisons la parole de Dieu dans le livre de Deutéronome chapitre 8, premier verset.
Amen.
Vous observerez et vous mettrez en pratique tous les commandements que je vous prescris aujourd'hui, afin que vous viviez, que vous multipliez et que vous entriez en possession du pays que l'Éternel a juré de donner à vos pères.
Haleluya.
Amen.
Hapa ni Mungu iko anaambia Israeli,
Wano Katonda yali agamba Isirayiri,
mutachunguza
mugenda kwawula, mugenda kukkiriza, mubiteeke mu bikolwa
na mutatii, mutaweka kwa tendo ile yote
ebyo byonna
shurti niliweza kuwaandikia,
ebisuubizo ebyasobola okuwandiikibwa,
ili muweze kuishi,
musobole okubeera,
muweze kuongezeka
musobole okubeera mu,
na muweze kuingia katika udongo ya ahadi,
musobole okuyingira mu nsi ensuubize, musobole okuyingira mu nsi ensuubize.
katika nchi ya ahadi yale Mungu aliweza kuahadia wa baba zenyu.
Ebyo Katonda byagezaako okulangira ku bataata bammwe.
Haleluya.
Amen.
Unaona yale inafanya
Olaba ekyo kyonna
mutu aweze kuingia ndani ya udongo ya ahadi,
omuntu asobole okuyingira mu nsi ensuubize.
ile inafanya
Ekyo kireetera
mutu aweze kuendelea, mutu aweze kuishi.
omuntu asobole okugenda mu maaso, omuntu asobole okubeera.
Haleluya.
Amen.
Ni kusikia sauti ya Bwana.
Kuwulira ddoboozi lya Katonda.
Haleluya. Ni kuweka ndani ya tendo.
Amen. Okuteeka mu bikolwa.
Hapa kunakuwa utofauti wa kusikia na kuweka ndani ya tendo.
Wano waliyo ebintu bya mirundi ebiri, okuwulira n'okuteeka mu bikolwa.
Inakuwa vitu mbili tofauti. Na kunakuwa wale tu wanasikia hawaweke ndani ya tendo.
Waliyo abawulira naye nga tebateeka mu bikolwa.
Haleluya.
Amen.
Sikia na ufanye yale neno la Mungu inasema.
Wuliriza okole ng'ekigambo kya Katonda bwe kigamba.
Hapo ndipo mutaingia ndani ya nchi ya ahadi.
Wano mugenda linnya mu nsi ensuubize.
Ni kusema ndugu mpendwa, Mungu anaweza kuahidi, Mungu anaweza kupromettre, me kama hausikie sauti yake na hauweke sauti yake ndani ya tendo, ile promesse inabakia tu promesse, promesse tu.
Kwe kugamba Katonda asobola okukeidi, Katonda asobola okusuubiza. Bw'atolira eddoboozi lye nga totadde eddoboozi lye mu bikolwa, ekisuubizo kigenda sigala nga kisuubizo.
Haleluya.
Amen.
Oh, mutu abilaka kufaka te, mutu abilaka kufaka pe bilaka etikali. Haleluya.
Amen.
Tusikuwe nafuata bitu ya baimbaji. Aba baimbaji nao wanapiga wanapiga maboru mwenye haiwezekani. Nani alimba vile Jose Nzita? Israeli balikuwa na ahadi, balikufa.
Isirayiri babeera n'ebisuubizo naye baafa.
Mungu alimwambia mtaingia ndani ya nchi
Katonda yabagamba mugenda yingira mu nsi
inayokuwa na mtonyi
ezirina emigga,
wa maziwa
emigga egy'amata
na asali.
n'omubisi ogw'enjuki.
Je crois kila mtoto wa Israeli alikuwa furaha nchi ya mzuri.
Omwana wa Isirayiri yali nga asanyuka ensi ennungi.
Haleluya.
Amen.
Mahali tutakuwa vizuri.
Tugenda abeera bulungi, obulamu bugenda kubeera bulungi, byonna bigenda kuwaayo, okubonaabona kugenda kuggwayo.
Hii maisha itaisha. Hii mateso itaisha. Wakasabu kitu moya,
Beerabira ekintu kimu
kama itifanya ni kusikia sauti ya Mungu.
ekigenda obituukiriza byonna, kuwulira ddoboozi lye.
Wakakufa.
Ne bafa.
Nini ilileta kifo ndani ya jangwa?
Kiki ekyaleeta okufa mu nsi mu ddungu?
Ilileta kifo ndani ya jangwa ni kukosa kusikia yale Mungu ananena.
Okwaleeta ekyaleeta okufa mu ddungu kyekyo okubulwa okuwuliriza.
Haleluya.
Amen.
Mtoto wa Mungu, tuwe watu wa kusikia sauti ya Mungu.
Abaana ba Katonda tubeere abantu abawulira eddoboozi lye.
Kukosa kusikia sauti ya Mungu
Okubulwa okuwulira eddoboozi lya Katonda
inafanya
kireetera
ahadi za Mungu kukosa kutimilika ndani ya maisha yetu.
ebisuubizo bya Katonda obutatuukiriza mu bulamu bwaffe.
Inaweza fanya ufike
Kisobola okukola n'otuuka
uishi maisha yale unapenda uishi.
obeere mu bulamu bw'oyagala okubeera
Haiko kutaka yako, haiko nguvu zako, haiko uwezo wako, haiko familia yako, haiko entourage yako.
nga si kwagala kwo, si maanyi go, si busobozi bwo, si famire yo, si bekwetoolodde.
Inaweza fanya uishi yale unapendaka.
Ekisobola okutuukiriza okubeera ekyo ky'oyagala obeere.
Unapenda uishi nyumba mzuri, utembee mgari mzuri, uvale vizuri, uheshimiwe.
Oyagala obeere mu nnyumba ennungi, otambule mu mmotoka ennungi, oyambale bulungi, oweebwe ekitiibwa.
Haiko kutaka yako.
Si kwagala kwo. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haiko kutaka yako.
Si kwagala kwo.
Bien-aimé,
Owooluganda,
bado haujaishi neema,
nga tonaba kubibeera kisa, Obulamu bwa kisa.
maisha ya neema. Leo uko aishi kile kenye haustahili.
Naye oli mu bulamu bw'otali nti kubeeramu.
Mungu anakufanyaka tu bitu tu awekwe vinatokea.
Oli awo okola ebintu naye tomanyi gye bivudde.
Bien-aimé, ni wakati utaweza kujua kusikia sauti ya Mungu.
Owooluganda, bw'onaawulira eddoboozi lya Katonda,
Wakati utaanza sikia yale Mungu ananena, utafika wakati unaanza ishi vyenye wewe mwenyewe kupanga.
bw'onaawulira Katonda ky'alangiridde, ojja tuza akaseera obeere ky'otaategekako.
Unaanza ishi kitu tunaweza sema par hasard, vitu vinaweza kukufikia maisha par hasard bila wewe kubipanga,
Ogenda atuuka mu nsi ensuubize naye nga tomanyi ntuuseyo otya, nga naye tewabirowooza nako.
bila hata wewe kubiwaza. Mema ya Mungu inaanza kukufuata, wema wa Mungu inaanza kukufuata, pendo wa Mungu inaanza kukufuata.
Ekisa kya Katonda otandise okugoberera, ekisa kya Katonda kikugoberera, okwagala kwa Katonda kukugoberera.
Ishi tu kutembea ndani ya sauti ya Mungu,
Beera naye ng'otambula mu ddoboozi lya Katonda,
shikamana tu kuishi yale Mungu anasema.
obeere Katonda by'ayagala by'ayogera.
Bien-aimé, neno ya Mungu, yale Mungu ananena juu yetu, ndiyo inayokuwa ya maana ndani ya maisha yetu.
Ekigambo kya Katonda, Katonda ky'ayogera ku ffe kye kikulu mu bulamu bwaffe. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yale Mungu ananena juu ya maisha yako
Katonda ky'alangirira ku bulamu bwo
ndiyo inayokuwa ya maana juu ya maisha yako.
kigenda kirungi ku lw'obulamu bwo.
Shika hayo na utembee nayo.
Kikwate otambule nakyo.
Haleluya.
Amen.
Danieli alielewa hiyo jambo.
Daniel yategeera ekyo ekintu
Anasema haya Mungu ananena inashinda vitu vyote niko navyo.
Katonda ky'ayogedde kisinga ebintu byonna bye nnina,
Inashinda vitu vyote niko nayo ndani ya mji wa Yerusalemu.
kisinga ebintu byonna bye nnina mu Yerusaalemi.
Acha nichukue hii aya Mungu ananena nikimbie nayo.
Kankwate kino Katonda ky'ayogera ntambule nakyo.
Bien-aimé, kangama na liloba na Nzambe.
Owooluganda, kwatagana n'ekigambo kya Katonda.
Simba liloba na Nzambe. Tambola na liloba na Nzambe. Linga liloba na Nzambe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Danieli huko Babiloni, batu yote balikuwa mu maisha yabo.
Daniel yali e Babiloni, bonna abantu bonna bali mu bulamu bwabwe, abantu bonna bali mu ngeri zaabwe, naye Daniel
Batu yote balikuwa muhali yabo. Ila Danieli ye alibaki iko na kesha kuyale Mungu alisema juu ya maisha.
yali nga ye atunulira bi Katonda by'ayogera
Kesha. Kesha kwa yale Mungu alisema juu ya maisha yako.
bwe binaggwa,
Kwani yale Mungu alisema juu ya maisha yako, vipande bishuke, itatimilika.
kubanga yogera ku bulamu bwo bigenda atuukirira. Amen.
Itatimilika.
Bigenda atuukirira.
Quelle que soit shida, quelle que soit circonstance, weye ona kitu moya tu.
Oba oli mu bizibu, tunulira kintu kimu kyokka, ogambe bino nga biwedde, nga maze wali Katonda yagamba nja kubeera.
Hiyo kitu kusema kisha aya nitaishi yale Mungu alisema nitaishi. Haleluya.
Amen.
Kisha aya nitaishi yale Mungu alisema nitaishi.
Nga bino biwedde,
Quelle que soit shida unaweza kuwa ndani, kisha hii shida nitaishi baraka za Mungu.
osobola tofaayo ku bizibu by'olina, nga bino ebizibu biwedde, nja kubeera mu kisa kya Katonda.
Kisha hii kudharauliwa nitaishi heshima ya Mungu.
Ng'okunyolwa kuweddewo, nja kubeera mu kitiibwa kya Katonda.
Kisha hii mateso nitaishi furaha ya Mungu.
Nga mekubonaabona kuweddewo, nja kubeera ku maanyi ga Katonda.
Kisha hii ukosefu nitaishi utajiri wa Mungu.
Nga buno obuko buweddewo, nja kubeera mu bugagga bwa Katonda. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwani kisha haya kuna yale Mungu atatenda.
Kubanga nga bino biwedde, waliwo Katonda ky'agenda okukola mu bulamu bwo.
Shika tu hiyo sauti.
Kwata eryo eddoboozi lyokka,
Kishika tu hiyo neno la Mungu.
kwata ekigambo kye, tambula nakyo mu bulamu bwo.
Tembea nao ndani ya maisha yako. Hata nakula bugali na sombe.
Ne bw'olya akawunga n'essombe, tegeera leero ndidde akawunga n'essombe, ndi ku mmeeza ne kuno kuliko sombe ne kamulali n'ekikopo ky'amazzi.
Yua kama leo ninakula bugali na sombe. Niko kumeza ni bugali na sombe na pilipili na kopo ya mai. Haiko hata baridi ya moto.
Teganyoga naye agookya.
Jua kama kesho.
Tegeera nti enkya,
Jua kama kesho utakuwa munyumba, unaona pale uko kumeza, unaangalia hivi mavezi zinashimama kule.
tegeera enkya ojja kubeera mu nnyumba, olabe wali nga otunuulira kuli, oli ku mmeeza
Uko kumeza kuko marepa kama 10. Utakula nini?
nga weebuuza ogenda kuba, bakubuuza ogenda lyako ki?
Utajipakulia nini? Haleluya.
Amen.
Kubali kwanza kukula yale uko kula leo.
Kkiriza olye ky'oli kulya leero,
No ikule avec action de grâce.
kiri olw'ekisa, awatali kweraliikirira, Awatali kaaba.
Bila kunungunika, bila kulia. Wewe uko naona na uko naona yale utakuwa kesho.
Leero olaba. Tali toli kulaba ogenda kubeera enkya.
Kesho kumeza Nakuwa kutakuwa kwisi, kutakuwa kama nini kumeza, kutakuwa nini, vyote vitakuwa pale.
Enkya ku mmeeza by'oyagala bigenda kubeerako.
Hakutakuwa tena mai tu ya moto.
Tekugenda beerako mazzi gokya.
Mais kutakuwa si mavere ya mavere.
Kugenda beerako amagiraasi n'amagiraasi.
Mais verre sans alcool, hein? Haleluya.
Amen.
Eh, hapana alcool, verre sans alcool. Haleluya.
Amen.
Nasema papa tukutilie vegan.
Tukutere mu nanka mu giraasi ki?
Eh, papa Deo. Kwa sababu kutakia mwako na papa utakuna vegan.
Ogenda kunywa ki?
Nafika naanza kumachupa.
N'atunula ku macupa, n'atunula ku macupa.
Ah, nitilie patie hii.
Ah, bampe eno.
Haleluya.
Amen.
Itatimilika na itafika.
Bigenda atuuke ate bigenda kubeerawo.
Kwani Mungu wetu ni Mungu. Ni Mungu anaahidi na anatimiliza yale anaahidi.
Ye Katonda y'ebisuubizo atuukiriza ebisuubizo bye.
Ni Mungu asemake bongo.
Ye Katonda tayogera bulimba.
Akisema atainua, anainua.
Bw'ayogera nja kusitula. Asitula.
Akisema atabariki, anabariki.
Agamba nja kuwa omukisa. Akuwa omukisa.
Akisema ataheshimisha, ataheshimisha.
Nja kuweesa Agenda kuwa ekitiibwa.
Yale unaishi leo yasikuogopeshe.
Bye ndimu leero. Tebikutiisa.
Betel, Kuna siku
Cite Bethel. Waliwo olunaku.
Hautakuwa tena, hata utakuwa ma balcon.
Tugenda beera mu kalina.
Haleluya.
Amen.
Tunaona watoto kule, mama kule, wasema ah, hii ndio Beteli Kampala kweli.
Tulaba abaana eri, bamama eri. Nanga eno Cite Bethel wano e Kampala. Amen.
Haleluya. Shimama umusifu Mungu, kwani ni mwema.
Situka osinze Katonda wo, Kubanga Katonda mulungi.
Yale anasema anayatimiza.
N'ebyayogedde abituukiriza.
Ndio kwa maana magharibi ya leo tutenda kumsifu, Tutaambia Mungu, acha nikusifu, acha nikubariki, kwani ukisema unatimiza yale unasema.
Kyobola akawungeezi k'olwaleero ogenda amusinza. Ogambe Katonda, kankusinze, kankuwe omukisa, kubanga bw'oyogera otuukiriza ekyo ky'oyogedde. Bw'oyogedde.
Haleluya.
Amen.
Baimbaji bashenda pe. Yahweh, eh, eh, Yahweh, eh, Yahweh, eh.